Ni Tawala TV, TV yetu.
Kumekucha Afrika.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, natumai hujambo mahali popote ulipo, na karibu tena kwenye Damka na Tawala, ambao leo ni siku ya Ijumaa tarehe 23 Julai. Kama ujuavyo, kila siku ya Ijumaa huwa tunazungumzia maswala ya mahusiano na ndoa, ambayo ni sehemu ya pili ya Damka na Tawala. Na katika mada ya leo ni kwamba tunazungumzia kuhusiana na mawifi. Kwa hivyo wewe kama ni wifi, hii itakufaa na itakufikia, kwa sababu tunauliza swali, je, mawifi wana usemi gani kwa kaka zao, ama pale wanapoanza kuchagulia mabibi ndugu zao? Je, ni sawa mawifi kuchagulia mabibi ndugu zao? Na kama ni sawa, utakuwa unawasiliana nasi kupitia kwa nambari ambayo iko chini ya runinga yako, na pia tuko live kwenye mtandao wetu wa kijamii pale Facebook Tawala KE. Ukitupata pale unaweza kutuma maoni yako kuhusiana na mjadala wetu ambao tutazungumzia ifikapo sehemu ya pili, na pia tutakuwa na mgeni ambaye atatusaidia kuchanganua hasa swala hilo la mahusiano na ndoa, na leo tukiwa tunazungumzia mawifi. Mimi ni wako Salma binti Athmani, lakini kwa sababu sehemu ya kwanza kama ujuavyo huwa tunazungumzia maswala yaliyojiri kwenye magazeti yetu ambao ni uchambuzi wa magazeti, na mkononi hapa ninayo magazeti mawili ambao la kwanza ni Taifa Leo na The Standard, na moja kwa moja nitaanza na gazeti la Taifa Leo ambayo habari iliyokolezwa wino na kupewa kipaumbele kwenye gazeti hili la Taifa Leo ni kwamba majaji wanaswa, makachero wavamia afisa za majaji Muchelule na Chitembwe na kuwakamata. Hii ni pale jana alasiri ambapo majaji hawa wawili walikamatwa na kufikishwa mbele ya DCI kujibu kuandikisha statement, kwa sababu kulikuwa na masuala ya ibuka ambayo majaji hawa wanahusika, wanashukiwa kuhusika na masuala ya hongo, ambao majaji hawa mahakama kuu jana walikamatwa na kuhojiwa katika idara ya upelelezi wa jinai DCI pamoja na madereva wao kuhusiana na madai ya kupokea rushwa. Na ikizingatiwa kuwa majaji hawa wawili wote ni majaji wa mahakama ya juu, na Chitembwe ni jaji ambaye alikuwa katika ile, kwa sababu wakati wanatafuta jaji mkuu wa hapa nchini, yeye alikuwa mmoja wa wale waliohojiwa kwa kuwa alikuwa ametuma ombi la kuwa pia yeye alikuwa anataka kuwa jaji mkuu wa nchi hii, ambao sasa yeye kwa bahati mbaya hakuweza kuchaguliwa. Lakini tunakumbuka hata alipokuwa anahojiwa katika mahojiano yale, tulimuona Jaji Chitembwe akitoa machozi kwa sababu alikumbuka kuna kesi moja aliifanya hapo nyuma, na alipoulizwa swali kuhusiana na kesi hiyo alilia sana pale wakati akihojiwa. Lakini jana alikamatwa kwa tuhuma za ufisadi, kwa sababu inasemekana kuwa alikuwa anataka kupokea hongo kupitia kwa kesi moja ambayo alikuwa anafaa kuifanya pale jana, na ndio maana makachero hawa wa jinai wa DCI wakamkamata na kumpeleka kwenda kumhoji kuhusiana na masuala haya. Na vile vile pia Jaji Muchelule ni mmoja wa majaji ambao Rais Uhuru Kenyatta alikataa kuwateua katika wale majaji sita walioachwa nje. Basi Jaji Muchelule pia ni mmoja wao ambao hakuweza kuteuliwa, na kwa sababu ambazo Rais Uhuru Kenyatta hakuzitaja, hakuzisema hadharani, ambao kila mmoja akazijua, sisi pia hatukuzijua kwa sababu alitaja wale majaji ambao aliwateua, lakini hawa sita akawaacha nje, akiwemo Jaji Aggrey Muchelule ambaye pia yeye pale jana alikamatwa na DCI na akapelekwa kwa kuandikisha statement na kuhojiwa kuhusiana na masuala ya ufisadi. Kuna madai pia yeye alikuwa anapokea rushwa kuhusiana na Kesi moja ya mashamba. Na hayo ndio yaliyojiri hapo jana, ambao kesi hii inazidi kuendelea ama kuna tuwazidi kufuatilia kwa karibu sana kuhusiana na majaji hawa wawili ambao kama ni kweli madai haya ya kupokea rushwa yanayodaiwa kutokana na hawa majaji mawili ni kweli ama ni maneno tu ama ni mambo ya kuwekelewa, kwa sababu baada ya kukamatwa tuliona wale mawakili wao waliwawakilisha na kusema kuwa majaji hao walishikwa kinyume na sheria na hawajafanya makosa yoyote, kwa sababu walikuwa wanaelekea katika afisi zao, katika sehemu zao za kazi pale nje ya mahakama ya Milimani, na ndio wakakamatwa. Lakini hatujui kwa sababu gani. Lazima makachero hawa wa DCI wana sababu za kuwakamata kama wanavyodai kuwa wanadaiwa kuwa walikuwa wanapokea rushwa. Basi sisi tutaendelea kufuatilia na kukujulisha habari zaidi kuhusiana na kukamatwa kwa majaji hawa na kuendelea kwa kesi zao. Pengine kama kuna rushwa walipokea, basi lazima kutatoka uthibitisho na tujue halisi kuhusiana na majaji hawa wawili. Lakini kwa sasa ni kuwa makachero waliwavamia pale jana na kuwashika majaji hawa wawili Muchelule na Chitembwe, wakakamatwa na kuandikisha statement, lakini mpaka sasa hatujajua. Pengine Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na sababu kweli, kwa sababu sasa unaona huwa Waswahili wanasema lisemalo lipo na kama halipo huwa njiani laja. Sasa unaona Rais Uhuru Kenyatta alikataa kumteua Jaji Aggrey Muchelule na jana alikamatwa na DCI kwa shutuma ama kwa kudhaniwa kuwa kwa madai ya kuwa amepokea rushwa. Sasa pengine Uhuru Kenyatta, rais wa Jamhuri ya Kenya, alikuwa na sababu na alikuwa anajua kwa nini alikataa kuwateua majaji hawa sita, akiwemo Muchelule mmoja wao. Na ikumbukwe hawa majaji wamekuwa majaji wa mahakama kuu kwa muda mrefu sasa, wamekuwa pale sana kwa kipindi kirefu na wanajua sheria vizuri. Lakini licha ya hivyo bado, kwa sababu hii ni nchi yetu ya Kenya na unajua sisi tunaongoza kwa visa vya ufisadi na kupokea rushwa ni moja ya njia ya ufisadi hapa nchini, na pengine Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na sababu kama hizo, ndio maana. Lakini hatuwezi kusema tukamaliza. Tunangoja waproviwe kuwa ni kweli walikuwa madai haya ni kweli ama madai haya ni ya kiongo na ni porojo tu. Na sisi hapa tutakuwa tunakuarifu jinsi tunakavyofuatilia story hii ama habari hii ya majaji hawa wawili wa mahakama ya juu kukamatwa. Na vile vile pia jaji mkuu Martha Koome alinyamaza, alionekana kunyamaza tangu walipokamatwa hapo jana mpaka kupelekwa kuandikisha statement, kurudi mawakili wao kuja kuwawakilisha. Basi ilikuwa ina wale wadadisi wanahoji kwamba ilifaa Martha Koome kama jaji mkuu wa mahakama ya juu hapa nchini alikuwa anatarajiwa kusema kitu chochote kuhusiana na kukamatwa kwa majaji hao wawili, lakini mpaka sasa amesalia kimya. Lakini hatujui, pengine leo huenda akasema jambo lolote kuhusiana na kukamatwa kwa majaji hawa wawili pale jana. Tukiachana na masuala ya Chitembwe na Muchelule, basi tunazidi kusonga mbele kwenye gazeti hili hili la Taifa Leo ambalo mimi hapa niko nalo. Pia habari ambayo imekolezwa wino na kupewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni kwamba Uhuru asisitiza kwamba mipango ya BBI bado ipo. Uhuru asisitiza kwamba mipango ya BBI bado ipo. Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza kuwa mpango wa kurekebisha katiba bado upo hata akiwasuta, huku akiwasuta wanasiasa wanaopinga mchakato huo. Urekebishaji katiba kupitia kwa mpango wa maridhiano wa BBI ulipigwa breki wakati wa mahakama ya juu ilipoamua kuwa ulikuwa haramu, na kuna kesi ya rufaa inayojaribu kufuta shughuli hiyo. Lakini Uhuru amesema, nikimnukuu, "Mimi sitishwi na mtu, waseme wanavyotaka, sisi tunataka kupitisha hii BBI ili tuhakikishe hakuna mtu anayeweza kuhamasisha mwenzake popote. Kuwe na haki na sauti ya kila Mkenya itiliwe maanani kila mahali." Rais aliyasema hapo jana wakati akiwa kule maeneo ya Rabai, kaunti ya Kilifi. Sasa umemsikia rais mwenyewe kama nilivyomnukuu hapo, amesema yeye hatishwi na mtu, waseme wanavyotaka, lakini bado BBI itasimama kwa sababu anasema hii inatetea mwananchi wa kawaida na pia inafanya Mwananchi awe na haki na sauti mahali popote atakapokuwa, kwa sababu hii BBI iko na mipango mingi na pia iko na faida nyingi kwa mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo anasisitiza kwamba bado ipo na wala haijatupiliwa mbali, na wale wanaosema kuwa BBI imekufa, rege ya BBI imepotea, basi wanasimamisha gunia tupu, kwa sababu yeye hayo hayaoni kama yana msingi katika msimamo wake na BBI. Na aliyasema haya wakati akiwa pale Rabai jana kule Kilifi, alipokuwa anatoa zile hatimiliki za shamba, ambao pia ilikuwa ni afueni kwa watu wa Rabai ama wakazi wa Rabai kwa kukaa kwa muda mrefu bila hatimiliki za mashamba yao, lakini pale jana waliweza kupokea hatimiliki zile ambazo ni title deed, kumradhi, walipata hatimiliki zao kwa wale waliopata, na wale wachache waliobaki pia waliahidiwa hivi karibuni watazipokea. Na sisi hapa tunawatakia kila laheri, maana Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe aliwatamkia akawaambia sasa wako huru kujenga ama kufanya kitu chochote wanachofanya katika mashamba yao, kwa sababu sasa wako na hatimiliki na wanaweza kufanya kitu chochote, kwa sababu unajua ukiwa na shamba kama halina hatimiliki basi ni kama uko na gari lakini hauna, yaitwaje ile sasa uko na gari lakini si yako. Ndio maana sasa unapata uko na shamba hauna hatimiliki. Sasa mtu yoyote akija akikwambia hili shamba ni lako, unasema ni langu. Hatimiliki iko wapi? Unasema hauna. Sasa wewe ni lako vipi Salma kama hauna hatimiliki? Lakini ukiwa na hatimiliki uko na cheti wewe. Ukija ukiulizwa hili shamba ni lako ni eka ngapi, unasema ni eka 2, nimeanza kwenye ule mwembe kule chini mpaka kwenye huo mkanju hapo na hiyo kona ya barabarani. Na ukionyesha hatimiliki inaonyesha kweli shamba hilo ni lako, na basi unakuwa una uhuru wa kufanya chochote mahali hapo. Hata mtu yoyote akija akikunyanyasa ama akija akifanya jambo, wewe uko na uhuru na unaweza kuenda mahali popote ukamshtaki. Na hiyo ndiyo ilikuwa afueni pale jana wakati hatimiliki hizo zilizopeanwa kwa wakazi wa Rabai, kaunti ya Kilifi. Na pia tunaona Rais Uhuru Kenyatta amejaribu kweli kweli kadri ya uwezo wake, na ndio maana sisi tunasema hongera kwa ile kazi anayofanya na anayoende, kwa sababu aliahidi kwamba huu mwaka huu hataweza kupiga siasa yeye kama vile ambavyo wengine wanafanya siasa. Yeye alisema atafanya kazi tu, kuwa anakamilisha pia zile ajenda zake nne kwa wale wanaohoji kuwa amefeli, lakini amesema hao ni wanapiga kelele, lakini yeye yake ameamua kutenda kazi, ameamua kufanyia kazi wananchi, na ndio maana tunamuona anafanyia kazi wananchi. Na pale jana wakazi wa Rabai kaunti ya Kilifi walifurahi baada ya kupokea hatimiliki zile za mashamba ambao zimekaa kwa muda mrefu. Tukiachana na taarifa hiyo ya BBI, basi mpenzi mtazamaji, tunasonga mbele kwenye gazeti hili hili la Taifa Leo ukurasa wa 4, ambao pia ni habari iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni kwamba ondoa sera ya kusoma na ujauzito, walimu waambia serikali, ambao taarifa hiyo iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Taifa Leo. Walimu wanadai kuwa imekuwa vigumu kushauri dhidi ya uovu huu wenye mimba wakisoma kama kawaida. Sasa unajua walimu wameanza kulalamika, wanasema kuwa inakuwa vigumu. Pia kuna ile trauma ya mtoto wakati akiwa na mimba anaruhusiwa kuja shuleni. Sasa wameomba ama wanaomba serikali. Walimu wa shule za upili katika eneo bunge la Tigania Magharibi wameitaka serikali kubatilisha sera yake ya kutaka wanafunzi wa kike waliopata ujauzito kusalia shuleni. Kwa hivyo wameomba kwamba kama itawezekana mwanafunzi ama mtoto yoyote wa kike anapopata ujauzito basi asisalie shuleni, atafutiwe mahali pengine ama atengewe mahali kwake. Wale wasichana ambao wako na ujauzito watengewe mahali maalum, kwa sababu walisema sera hiyo itachangia ongezeko la visa vya wanafunzi wa kike kupata ujauzito, kwa sababu wanaona ni sawa, hata nikipata mimba bado nitasoma. Lakini kunao pia watoto wengine ama wanafunzi wengine pale shule wana ile ya kuwa yule ni mjamzito hatuwezi kutembea naye, ama yule ni mjamzito hatuwezi kufanya revision na yeye atatuambukiza. Unajua bado watoto ni watoto, hata wakiwa shule za upili, lakini huwa ni watoto na bado akili zao zinafikiria kitoto. Kwa hivyo kwa kuwa wamefikiria pia italeta trauma ile akili ya watoto wengine kule kama kuwa Kuambia, kuwakashifu, kuona kuwa walifanya vibaya ili kupata mimba wakiwa wadogo na wakiwa shuleni. Basi wameomba sera hiyo ya wajawazito kuingia darasani ifutwe, yani isiweko kabisa, iwe ni mtu akipata mimba anaenda pengine anasomea taaluma ambayo anataka. Kuna kusonga, kuna kushona, kuna kazi za mikono nyingi ambazo anaweza fanya mbali na kurudi darasani na kusoma. Lakini tunaona pia vile vile wakati wa mitihani ya kitaifa tulishuhudia wanafunzi wengi ama wasichana wengi waliofanya mitihani ya kitaifa na walikuwa wajawazito na pia walipita. Kwa hivyo sijui kama ombi hili itakuwaje, kama wewe mzazi ama wewe ni mtoto wa kike unasoma, unachukuliaje ombi la walimu hawa wa Tigania ya Magharibi kuhusiana na swala la kuwa mtoto wa kike anapopata mimba basi haezi kurudi shuleni, anafaa kutengewa mahali pake maalum na wala sio kuchanganywa na wale wanafunzi wengine na kusoma, kwa sababu kuna ile pia watadhani ni kama umekuja wewe umetuambukiza, pia sisi tutapata mimba. Pia watakuwa wanamtenga kwa sababu wanaona huyu ni mjamzito, pengine amefanya tabia mbaya, ndio maana amepata ujauzito. Lakini pia huwa si hivyo, pia inakuwa, nasema inakuwa ngumu kwa wanafunzi hao kuwashauri, kwa sababu wanaona ni kama wanashauri wazazi. Lakini mimi nitasisitiza kwamba watoto, wazazi, kaeni na watoto wenu, na watoto pia mkifika shule mjue madhumuni na nia na lengo lililowafikisha mahali pale, kwa sababu ukifika shule wewe ni mwanafunzi, wewe ni mtoto, basi zingatia masomo, usome, ufanye jambo moja baada ya nyingine, kwa sababu wakati bado uko, wakati ni mwingi. Shuleni ni miaka 4. Kama ulimaliza ile miaka 8 pale shule ya msingi, basi hata hiyo 4 sioni kama inaweza kuwa shida kubwa ya wewe kukushinda na uweze kusoma. Kwa hivyo mimi nakushauri kama dadangu, kama mzazi, wazazi mwanzo tukae na watoto wetu pia tu. Ile siku hizi inasemekana kuwa mimba za mapema zimechangiwa sana pakubwa na ile kuwa wazazi hawakai na watoto wao. Yaani wazazi hatuna time na watoto wetu, kwa sababu Salma nitashinda kazini, ikifika jioni sijui mtoto wangu ameenda shule, amerudi saa ngapi, sijui amefanya homework, mimi nimechoka na tafuta maji ya liko, nioge, nile, nilale, humuulizi shule ameshindaje, humuulizi, hata hujui marafiki zake. Sasa ndio maana pale inafikia mahali unapata mtoto anakuja kuna shida, hajui atamwambia nani, mwisho atapata kiboyfriend, kiboyfriend ndio huyo anampatia shilingi 50, mara wanaenda bichi. Najua huku Mombasa raha, hata huku ambako si Mombasa pia mambo kama hayo yako ya udanganyifu. Na mitandao siku hizi ya kijamii hii tunaona watoto wadogo tunawanunulia masimu, unaona vitu vingine, yani mambo yamebadilika. Kwa hivyo wazazi, itakuwa bora kama tutaketi na watoto wetu kwa ukaribu na kuwazungumzisha kuhusiana na masuala haya ya maisha, hali halisi ya msichana anafaa kuwa vipi, kwa sababu wewe kama ni mzazi au kupata mimba ukiwa shuleni, ulimanage ukasoma mpaka darasa la 8, ukasoma mpaka shule ya upili, ukamaliza kidato cha 4, ukaenda paka ukaenda shule inaitwa nini, college huko ama university, ukasoma chuo kikuu ukamaliza. Basi wewe kama ulifanya hiyo yote, basi mtoto wako pia anaweza kufanya hata zaidi yako. Kwa hivyo mimi naona kuongea na watoto wetu itasaidia sana, na kuwatembelea mashuleni, kujua wanaendeleaje, kuzungumza nao, kuzungumza na walimu wao pia, hiyo itasaidia. Ndio maana tunasema watoto wetu bado ni wetu hata wakiwa na walimu. Tusiwaachie walimu, kwa sababu wakati mwingi wako na walimu basi kila kitu. Pia walimu wana majukumu yao, mbali na kuwa ni walimu wa watoto wetu, lakini wana majukumu yao. Na wewe dadangu mwenye uko shule, kama umefika shule, tafadhali zingatia masomo, kwa sababu masomo ndio msingi na nguzo ya maisha. Kwa hivyo mambo mengine yatakuja baadaye. Na vile vile pia katika gazeti hili la Taifa Leo ni kuwa Kilifi kutumia droni kukabiliana na malaria. Hii taarifa iko katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Taifa Leo, ambao ni kuwa serikali ya kaunti ya Kilifi imeanzisha mpango wa kutumia droni kunyunyizia dawa za kuangamiza viluwiluwi vya mbu wanaosababisha malaria. Akiongoza uzinduzi wa mpango huu jana katika kijiji cha Mtondia, Rais Uhuru Kenyatta alisema serikali itahakikisha mbinu hiyo inaanzishwa pia katika kaunti nyingine ambazo huwa ni kikubwa cha juu cha maambukizi ya malaria.
Kwa hivyo tunaona Rais Uhuru Kenyatta alipotoka kule Rabai, kaunti ya Kilifi, baada ya kupeana zile hati miliki kwa wale wananchi wa Rabai, alienda moja kwa moja mpaka kijiji cha Mtondia, bado ni kaunti ya Kilifi, akaenda akazindua droni ile ya kukabiliana na uambukizaji wa malaria. Na hiyo itakuwa ni pia ni nzuri kwa sababu mimi mwenyewe ni shahidi wa kuwa Kilifi, kaunti ya Kilifi, kweli kuna mbu wengi sana na mbu wanaleta malaria, na bado licha ya kwamba neti ziligawanywa, lakini huwa wengine hawapendi neti. Wajua sisi wa binadamu mpaka litukute ndio tujue athari yake, lakini mtu akikwambia usilale, ukilala bila neti utashikwa na malaria, huwa hawaoni. Ndio maana naona hii itakuwa afueni kwa wakazi wa Kilifi na hata zile kaunti athirika zengine pia, wakati wa kuwa hii itatumika hii droni ya kuwa itanyunyizia hizo dawa za kuua virusi ama hawa hivi viluilui vya mbu ambao wanasababisha malaria. Kweli Rais Uhuru Kenyatta anafanya kazi, mgala muue na haki yake mpe. Wale wanaosema hakutimiza zile ajenda nne, ni kama ni hakutimiza, lakini hapo alipofikia amejaribu, kwa sababu wanakilifi walikuwa wanahitaji sana kitu kama hiyo. Na mimi hapa kwa niaba ya runinga ya Tawala tunasema hongera sana Rais Uhuru Kenyatta kwa kazi hiyo unayoifanya. Na vile vile katika ukurasa wa 3 wa Taifa Leo ni kuwa Uhuru asuta wanaopinga mipango ya kurekebisha katiba, akisema bado ipo hii, bado ni ile mambo ya BBI. Anasisitiza kuwa mipango ya referenda bado itafanyika. Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza kuwa mpango wa kurekebisha katiba bado upo, huku akiwasuta wanasiasa wanaopinga mpango huo. Kwa hivyo bado Rais Uhuru Kenyatta hapo jana alipokuwa na gavana wa Kilifi Amason Kingi pamoja na waziri wa ardhi Farida Karoney wakati wa kutoa hatimiliki za ardhi, alisisitiza kuhusiana na kwamba mipango ya kurekebisha katiba bado ipo, na huku akiwasuta wale wanaosema kuwa mipango hii imekufa na haitafanyika. Tunaona kuwa kweli amechacha kuhusiana na msimamo wake wa mpango huu wa mzima wa BBI, marekebisho ya katiba ya nchi. Alafu vile vile naachana na gazeti la Taifa Leo, tuangalie kidogo yaliyogonga vichwa vya habari kwenye gazeti hili la The Standard siku hii ya leo, ambao iliyopewa kipaumbele na kukolezwa wino kwenye gazeti hii ni kwamba coalition headache, Jubilee is in coalition talks with ODM even if as it battles internal revolt, while One Kenya Alliance is out to popularize the outfit before picking its candidate, even as it leaves a window of opportunity for possible partnership with Raila Odinga for the next year poll. Ambao habari hii ama taarifa hii iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la The Standard, ambayo tunaona picha hapa zimechapishwa ya wale vigogo wanaotaka kiti cha urais wa jamhuri hii ya Kenya ifikapo mwaka wa 2022. Tunaona picha ya Raila Amolo Odinga, ODM leader, imechapishwa hapo, ikifuatwa na picha ya Kalonzo Musyoka, Wiper leader, Gideon Moi wa KANU leader, Musalia Mudavadi wa NC leader na William Samoei Ruto, deputy president associated with UDA party, ambao jana tulikuwa tunazungumzia wakati wa kwamba tunasema ndoa ya NASA inazidi kuharibika, yani NASA imevunjika baada ya kuona kuwa Raila amebaki peke yake katika muungano huo wa NASA, baada ya kuona kuwa Kalonzo Musyoka na Wetangula wameshikana na Gideon Moi wakisema kuwa wataunga chama kimoja na wasimamishe mtu mmoja ambaye ataongoza taifa hili ama atakuwa kwenye kupeperusha bendera ya urais ifikapo mwaka wa 2022. Na sasa tunaona it is a headache, it is a coalition headache, kwa sababu kila mmoja anataka kiti hicho, wakati pia vyama tunaona vinavunjika, kwa sababu baada ya NASA kuvunjika ilikuwa na tetesi kwamba ODM itaungana na Jubilee, lakini pia bado hatujahakikisha, hatujathibitisha taarifa hiyo. Na huku tunaona kuwa Gideon Moi naye anataka urais wa Jamhuri ya Kenya, wakati akiwa bado anasongeleana na kina Kalonzo Musyoka ambao ni vinara wa NASA ambao tayari wameshajitoa katika muungano huo na kusema kuwa kamwe hawatawahi muunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuwasaliti katika Kuenda kwa handshake bila kuambia. Lakini ikumbukwe huwa tunasema kuwa pia hao walimsaliti wakati alipotaka kuapishwa kama rais wa wananchi. Aliyeenda naye alikuwa wakili Miguna Miguna na wale waliomwapisha wahusika kidogo hao, wakati wakisema kuwa walikuwa wamefungiwa katika chumba, lakini baadaye kinara huyu wa ODM alikuja akasema kwamba huenda ikawa walikuwa wanatumia tu mbinu, lakini hawakuwa wamefungiwa mahali popote, bali walijifungia wenyewe kuepuka, hawakutaka mambo mengi. Lakini sasa tunaona vyama havidumu katika taifa hili, kwa sababu kama NASA itavunjika na ODM tayari wanasema inapombojea pia vile vile, na Jubilee yenyewe ndio ya kwanza kama ikiwa chama teule katika taifa hili, kwa sababu hiyo ndio chama ambacho kinatawala, lakini bado tunaona kuna mmomonyoko pale, na pia kuna wale watu wa Mlima Kenya pia wamegawanyika. Tunaona Mlima Kenya wako wawili, kuna wameshagawanyika, kuna Mlima Kenya Magharibi na Mlima Kenya Kusini. Kwa hivyo tunaona bado mmomonyoko wa vyama unaendelea kushuhudiwa katika taifa hili la Kenya, huku vigogo ama wanasiasa magwiji wakizidi kutaka kiti hicho ama kumezea mate kiti hicho cha urais ifikapo mwaka wa 2022. Lakini sisi tunawatakia kila laheri, na kama ninavyosema kila wakati kuwa mimi na wewe ndio muamuzi wa mwisho, na tufanye uamuzi wa busara, uamuzi ambao hautaleta madhara kwetu kama mwananchi wa kawaida ama mwananchi wa huku chini, kwa sababu sisi ndio wapiga kura, hata hao wakiwa na coalition headaches, lakini bado sisi ndio huandika kazi, kwa sababu sisi ndio hurauka mapema asubuhi na kuwapigia kura. Tukiachana na taarifa hiyo, basi ni kwamba taarifa nyingine ambayo iko katika gazeti la The Standard ni kwamba police lunchtime raid on judges chambers. Hii ni ile taarifa ya majaji wawili jana ambao walikamatwa. Tumeiona taarifa hiyo katika gazeti la Taifa Leo, ambao ni Chitembwe alikamatwa pale jana na Mchelule baada ya kuhofiwa kuwa walikuwa wanataka kupokea rushwa ama hongo kuhusiana na kesi tofauti tofauti ambazo walikuwa wanaziwasilisha ama wanaziwakilisha katika pale mahakamani. Na vile vile tukizidi kusonga mbele katika gazeti hili la The Standard ni kwamba taarifa iliyoko kwenye ukurasa wa 3 ni kwamba Kangogo Ogweno kin meet at crime scene. Ni pale jana ambapo ile familia ya Ogweno ambayo ni mtu ambaye aliuliwa na mshukiwa mkuu ambaye pia yeye sasa amekuwa marehemu Caroline Kangogo. Pale jana familia zilikutana kwa sababu walikuwa wanafanya ile ibada ya mazishi na ilikuwa huzuni imetanda pale. Na pia vile vile pale jana ndio mwili wa Caroline Kangogo ulifanyiwa upasuaji kwa kujua hasa chanzo cha kifo chake baada ya kupatikana amejiua pale katika bafu la nyumbani kwao. Alipoenda kule kwao Elgeyo Marakwet akaingia bafuni na akapatikana, mwili wake ukapatikana pale ukiwa amekufa, kwa sababu tuliona alikuwa amejifunika uso, lakini kulikuwa na damu na vile vile alikuwa ameshikilia bunduki mkononi mwake. Lakini bado tunangoja upasuaji, wapasuaji wakishamaliza watatupatia majibu kuhusiana na kifo chake. Lakini mmoja wa aliowaua ni yule Ogweno ambaye alizikwa pale jana, ambaye Eunice, sister of Police Constable John Ogweno, alikuwa pale jana wakiwa na marafiki wa katika funeral home in Nakuru town yesterday. Sasa tunawapa pole familia iliyopoteza wapendwa wao, na pia tunaomba tuone kutafanyika nini baada ya pia kupatikana, kwa sababu hata hivyo kuna tetesi za kwamba pia Caroline Kangogo ni kama aliuliwa, lakini tutajua hata baada ya babake mzazi kupinga kusema kuwa yeye mwenyewe aliletwa pale nyumbani na pikipiki, bodaboda mmoja alimleta pale na baadaye akapatikana amejiua yeye mwenyewe. Lakini wacha tungoje ambao walifanyia upasuaji mwili huo hapo jana, tutajua majibu kutokana na upasuaji huo. Basi mpenzi mtazamaji, sina budi ila kulikunja jamvi la uchambuzi wa magazeti wa siku hii ya leo na Damka na Tawala, na kama nilivyokuambia leo ni siku ya Ijumaa, tunarudi muda usiokuwa mrefu, na nakwambia leo ni mambo ya mahusiano na ndoa, na tayari mgeni wangu kesha wasili studioni, na leo tunazungumzia mawifi. Wewe hapo ulipo ni wifi, basi hili la leo limekugusa. Je, wifi ana kauli gani ama ana sauti gani kwa kakake? Ni sawa wifi kuchagulia bibi Ndugu yake wa kiume, na pale anapooa msichana ambaye wifi hampendi, je, ni sawa huyu wifi kumwambia yule ndugu yake, huyu uliyemleta kaka, basi hapana, mimi nilikuwa nimekuchagulia msichana mwingine mrembo mwenye tabia nzuri, lakini naona umemleta ambaye siye? Je, hiyo ni sawa ama mawifi wanajiingiza ingiza mahali ambapo sipo? Kwa sababu mawifi nao tumesemwa sana, mimi nikiwa mmoja wao, kwa sababu mimi kama mimi ni wifi wa mtu fulani mahali fulani. Kwa hivyo usiende mbali mpenzi mtazamaji, tuko live kwenye mtandao wetu wa kijamii wa Facebook. Kama unapenda unaweza kudondosha komenti yako pale, na pia hivyo hivyo unaweza kutuma ujumbe mfupi kwa nambari ambayo inapita chini ya runinga yako, na useme maoni yako kuhusiana na masuala haya, swala hili zima la mawifi, kwa sababu mawifi nao baada ya mavyao huwa ni nyinyi. Basi usiende mbali mpenzi mtazamaji, tunarudi muda usiokuwa mrefu. Endelea kutazama Damka na Tawala.
Usiondoke, tunarudi muda usiokuwa mrefu.
Kumekucha Afrika.